Yake tumevunja sheria, tulikuwa na sheria rukuki katika swala zima la usimamizi wa maji. Sasa hivi tutakuwa na sheria moja ambayo sasa itakuwa na usimamizi wa karibu. Wahandisi wote wa maji ambao walikuwa halmashauri watakuwa sasa rasmi katika wizara yetu ya maji. Hii itatupa nafasi sasa ya usimamizi wa miradi yetu ya maji, ili mwisho wa siku wananchi wa vijijini ambao mama zetu wamekuwa wakiwaacha baba zetu na kwenda kutafuta maji usiku, nataka niwahakikishie kupitia wakala huu wa maji hakuna mama yoyote ambaye atakayemwacha baba nyumbani aende akatafute maji. Kama sisi tumejipanga vizuri, miradi yote viporo ambayo imebaki katika hatua mbalimbali tutaikamilisha kwa wakati, lakini na hii ya miradi mipya ambayo tumeianzisha kutafuta wakandarasi wenye uwezo ambao wataweza kutekeleza miradi hii ili iweze kukamilika kwa wakati na wananchi waweze kupata maji. Lakini kubwa, tumejipanga vizuri na tuna ushirikiano mkubwa sana wa Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji. Amekuwa kiungo mzuri sana pamoja na katibu mkuu na wataalamu wote, lakini kikubwa tunawaomba wahandisi wetu wabadilike, wajipange katika kuhakikisha wanatumia taaluma zao katika kuhakikisha wanawasaidia Watanzania wanyonge wa mijini na vijijini ili waweze kupata maji. Na sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha tunawapatia fedha katika utekelezaji wa miradi ya maji, kwa sababu utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha, lakini hatutokubali fedha za miradi ya maji watu waone kwamba hata mtu muuza mbao naye anataka kutekeleza miradi. Haiwezekani. Kulikuwa kuna ubabaishaji mkubwa sana, lakini lile chaka ambalo alikuwa anajificha tumeshalichoma moto rasmi kwa kuanzisha wakala huu wa maji vijijini. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu pamoja na wakandarasi wenye weledi ambao wataweza kutatua matatizo ambayo yanawahusu Watanzania. Na sisi kama viongozi tupo tayari kusaidia Watanzania katika kuhakikisha azma Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Lakini kikubwa sasa hivi Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tumebainisha miji zaidi ya 28 ikiwemo Zanzibar, zaidi ya dola milioni 500 kutoka fedha za mkopo nafuu kutoka serikali ya India, ambayo tutatekeleza miji kwa maana ya miradi katika miji 28. Tutakapoweza kukamilisha miradi hii 28 katika miji 28, tutakuwa tumetatua tatizo la maji kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo swala la sera la viwanda kama tulivyobainisha litakuwa limekaa vizuri sana na hakutokuwa kikwazo kabisa kwa watu wa viwanda, kwa maana wawekezaji kulalamika katika swala zima la maji. Lakini kikubwa sasa hivi tupo katika hatua ya manunuzi kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri ili aweze kufanya usanifu wa miradi ile, mwishowe mkandarasi aweze kupatikana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Lakini tunachokiahidi sisi kwa Mheshimiwa Rais, tumejipanga katika swala zima la usimamizi, lakini hakuna senti ambayo itakailiwa aidha na mtaalamu ama mhandisi mkandarasi katika kuhakikisha anafanya kazi yake kwa weledi na wananchi waweze kupata maji. Mswada kupita umekwisha pita, lakini kikubwa wataalamu wetu lazima wabadilike. Wabadilike kwa maana kwa vitendo. Sasa tuna sheria nzuri sana, lakini kama wao hawatakuwa tayari kutekeleza kama tulivyopanga, maana yake sasa ni sawa na kuchukua mkono wa kulia kuleta kushoto. Sisi kama wasimamizi wa wizara hatutokubali. Mtaalamu ambaye anataka kufanya kazi tutashirikiana naye. Mtaalamu ambaye atataka kuihujumu jitihada za Mheshimiwa Rais tutaachana naye. Kwa hiyo kikubwa wajipange, watumie taaluma na weledi waliokuwa nao katika kuhakikisha ule mswada na malengo katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji yanatimilika. Lazima Mheshimiwa Rais iende kama ilivyopangwa katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji na kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Lakini ukienda Longido zaidi ya bilioni 15 mradi umekwisha kamilika, sasa hivi wanapeleka maji Longido ili wananchi wa Longido waweze kupata maji. Ukienda Chalinze mradi wa zaidi ya bilioni 90, sisi kama wizara kumekuwa ukisuasua, lakini tumeongeza nguvu na tumefanya kikao na wadau wote wanaohusiana na mradi ule wa Chalinze, kwa sababu nilifanya ziara pale, tumeziona changamoto katika kuhakikisha tunazikamilisha ili mwisho wa siku wananchi wa Chalinze waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Lakini ukienda zako Lindi kuna mradi wa zaidi ya euro milioni 11 na mradi umefika zaidi ya asilimia 95, wapo katika hatua za mwisho katika kuhakikisha wanaukamilisha ili wananchi wa Lindi nao waweze kupata maji. Ukienda Kigoma, maji yanayotoka Ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuwapelekea wananchi wa manispaa ya Kigoma, mradi wa zaidi wa euro milioni 16 uliokuwa na changamoto ya mkandarasi tumekwisha muondoa, tumepata mkandarasi mpya. Imani yetu sisi kama wizara tutazidi kusimamia kwa karibu ili wananchi nao wa Kigoma waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Lakini tuna mradi mkubwa ambao unatoa maji Musoma pale zaidi ya bilioni 45. Serikali imewekeza katika kuhakikisha Wananchi wanapata maji. Ukienda zako Bukoba mjini pale zaidi ya bilioni 46, Mheshimiwa Rais amewekeza mradi ule ili wananchi wa Bukoba waweze kupata maji na maeneo ya pembezoni. Sasa hivi kuna mradi ambao unafanya extension katika kuhakikisha vijiji vya pembezoni navyo vinapata maji ikiwemo Kiakairabwa, na tumefanya ziara katika kipindi cha hichi kilichopita kwenda kusukuma, na tumeahidi mkandarasi yule ambaye anafanya extension kwa vijiji vile ili waweze kulipwa kwa wakati na wananchi wale waweze kupata maji. Lakini sasa hivi tuna mradi mkubwa zaidi ya bilioni 600 ambao tunatoa maji Ziwa Victoria kwa ajili ya kupeleka miji ya Tabora, Nzega pamoja na Igunga. Hii ni miradi mikubwa sana ambayo tumeiwekeza ili mwisho wa siku wananchi wa mijini na vijijini ili waweze kupata maji. Lakini katika huu mradi mkubwa ambao unapeleka maji katika miji ya Tabora, Nzega na Igunga na vijiji vyote vya pembezoni zaidi ya 100 navyo vitapata maji ili waviwe karibu na bomba kuu katika kilomita 12 kulia, 12 kushoto, katika kuhakikisha tunaweza kutatua tatizo la maji. Lakini tuna mradi mkubwa ambao zaidi ya euro milioni 104.5 ambao tutatekeleza katika miji ya Lamadi, Magu pamoja na Misungwi. Imani yetu miradi hii itakapokuwa imekamilika tutakafikisha asilimia 95 kama tulivyoainishiwa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Wizara ya Maji, sio Wizara ya Ukame, tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu katika kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati na wananchi waweze kupata maji. Lakini sasa hivi tunatambua Tanzania ni ya viwanda. Kwa hiyo uhitaji wa maji ni mkubwa sana, na ndio kama nilivyobainisha miradi hii inayotekelezwa tumeangalia nadharia ya uwepo huu wa viwanda. Sasa sisi kama Wizara ya Maji hatuwezi na hatutokuwa kikwazo kwa rais wetu nia yake njema ya kuwa Tanzania ya viwanda, bali tutakuwa msaada katika kuhakikisha miradi hii, na tumeangalia ni namna gani tunaweza tukaisupply pia maji kwa viwanda. Kwa hiyo tuhakikishie tu watu wa viwanda kwamba sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga katika kuhakikisha tunakuwa na maji ya kutosha ili mwisho wa siku viwanda vitakavyoendeshwa nchini mwetu Tanzania wasiwe na changamoto kubwa katika swala zima la maji.